Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu, kabla al-iftar leo ni tarehe 27. Bila shaka kabisa kwamba siku ya jana usiku, yani usiku wa siku ya leo jana yake, ulisimama kuitafuta Lailatul Qadr. Bila shaka ulisimama vizuri kuitafuta Lailatul Qadr. Kwa hiyo sahihi, pengine labda una dalili unazoziona. Mwenyezi Mungu atukabalie matendo yetu, tuwe katika waja wema. Ndugu yangu, pamoja na kuitafuta hiyo uliyoitafuta, lakini tarehe 27 ni maandalizi ya mbeleni, kuna zakatul fitr. Japo wengine pia zakatul mal wanapenda sana kuitoa katika mwezi huu ili kupewa ziada ya malipo. Si vibaya kama itakuwa biashara yako imepitiwa na mwaka na huu ukawa ndio tarehe yako uliyoanzisha, au ukawa kila mwezi wa Ramadhani ndio unavuna, kwa sababu itakuwa ni zakatu zar'i, utakuwa umetoa vitu kama hivyo. Lakini pia zakatul fitr ni kinachotoharisha saumu zetu, lakini pia ni tu'matan lilmasakin, ni chakula cha maskini, ili kuwasaidia masikini wasifanye takafuf, yani tusiwaache yatakafafuna nas wakiwa wanaombaomba watu katika siku ya al-Eid. Angalia Uislamu ulivyo mzuri. Zakatul fitr inatolewa sa'an min at-ta'am, inatolewa pishi katika chakula cha binadamu. Wakati huo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na vyakula ambavyo ndivyo vilivyokuwa vikifahamika wakati huo. Wanawachuoni leo hii wakavikisia kuwepo na qutul balad, chakula cha nchi cha mji ambacho kwacho ndio chenye heshima. Bila shaka utaona katika nchi zetu bila kuwa na wali, nyumba hiyo hakuna sikukuu. Kwa hiyo zakatul fitr, kiasi ambacho wamekisia hiyo saa ya wakati huo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wapo wanaosema ni kilo 2.25, kilo 2.5 mpaka kilo 3 za mchele, mchele ule wakati na kati. Wala hauna lazima kwenda kutafuta basmati, lakini ukiuchukua basmati ni mzuri, unaweza ukampa yule mwenye kustahiki. Zakatul fitri, azizi wa habibi, inatolewa kwa kila kichwa, kila mwanadamu ambaye kwamba amekamilisha chakula chake cha yeye mwenyewe kula, na usiku ile siku ya Eid ukiwa bado una balance uko nayo, basi inatolewa, lazima umpe mwenzako ambaye hana. Zakatul fitri, ndugu yangu, ni mtu kukamilisha anqutihi wa qutu man yaqutuhu yawm al-Eid, chakula chako na chakula cha unayemlisha siku ya Eid, kilichobaki lazima utoe thalathati amdad, vibaba vitatu au saa pishi nzima uitoe, ambayo wanachuoni wamekadiria kilo 2 na kidogo. Hii ndio zakatul fitr ambayo ni tuhratan lisaimi, inamtoarisha mfungaji na yale maneno yetu ya kupichana pichana, siku yake ulicheza karata vitu gani, yale yanatoarisha funga zetu. Lakini pia ni tu'matan lilmasakin, chakula kwa maskini. Zakatul fitri ndugu yangu ni wajib. Faradha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam zakatal fitri, Mtume amefaradhisha, na ma atakumur rasul fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ukiacha amri ya Mtume, falyahdhari alladhina, na watahadhari wale ambao kwamba wanaendana kinyume na amri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo jua ndugu yangu, zakatul fitri inatolewa. Zakatul fitri inaweza ikatolewa siku 2 kabla ya al-Eid, lakini vile vile inatakiwa itolewe kabla ya kusaliwa salatul Eid. Ukitoa baada ya sala al-Eid watu wakiondoka, hii ni sadaqa mina sadaqat, ni sadaka tu katika sadaka nyingineo. Na wahusia sana tuwatolee wale ambao ni wajibu kwetu, na wanakwenda wanachuoni mpaka kile kitoto ambacho kitazaliwa kikiwa ndani ya mwezi wa Ramadhan, muda mdogo kabla ya kuzama kwa jua, hiki pia kinaingia katika zakatul fitr, lazima kitolewe zakatul fitr. Kwa hiyo hesabu vichwa vyako, hesabu watu wako. Kama wewe ni mtoaji, unatakiwa uwatolee watu wako. Kama wewe ni mpokeaji, una haki yako ya msingi, na wewe ukimiliki zakatul fitr, Mpaka ikipita kile kiwango cha wewe kula na watu wako kikibaki, unayo haki kwa kuwa sasa ni milki ya kwako na wewe kutoa zakatul fitr. Na wahusieni sana, ni wajibu kutoa zakatul fitr ndugu zangu, leo ikiwa ni tarehe 27. Wajazakumullahu khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.